Tume ya Ushindani ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria na ni taasisi ambayo inaongozwa na kuratibiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, ikiwa ni majukumu makubwa matatu. Ya kwanza ni kulinda na kushajiisha ushindani, pili ni kumlinda mlaji, na tatu kudhibiti bidhaa bandia zisiingie, zisipitishwe, zisizalishwe na zisiuzwe ndani ya mipaka ya Tanzania bara. Hilo ndo jukumu tulonalo kisheria, na katika kufanya hivyo tuna business processes ambazo zinatuongoza katika utendaji wetu. Katika utendaji wetu huo ambao tunaufanya, kuna mambo kadhaa ambazo tunafanya kama sehemu ya business processes. Ya kwanza ni kwamba tunashughulika na maombi yote ya miungano ya makampuni kwa maana ya kupokea maombi, kuyachakata, kupeleka kwenye chombo cha maamuzi ambacho ni tume, na baadaye kutoa uamuzi ambao unawasilishwa kwa waliokuja kuwekeza nchini. Lakini vile vile tunashughulika na masuala ya kumlinda mlaji, ambapo hatua zinazohusika ni pamoja na kupokea na kushughulikia malalamiko mbalimbali ya wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla ambao wanadhani kwamba kuna vitendo vinavyofanyika na vinavyokiuka sheria ya ushindani. Lakini pia tuna jukumu la kudhibiti bidhaa bandia. Sasa hizi zinafanywa kwa mifumo, lakini hazijakamilika shughuli hizi kufanyika kikamilifu kwa mifumo, na kwa sababu hiyo tulizungumza na wenzetu wa TradeMark Africa kama business partners wetu, na tukakubaliana kwamba wakati sasa umefika wa kuhakikisha shughuli zetu zote za kiutendaji kwa maana ya business processes zinafanyika kupitia mifumo. Sasa kitakachofanyika katika utekelezaji wa mkataba huu ambao ndio nimesema utagharimu fedha hizo, utendaji huo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa fully automated kwa gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 556 kwa awamu ya kwanza. Ni kwanza utahakikisha kwamba kutakuwa na full automation ya shughuli zetu za kiutendaji ndani ya Tume ya Ushindani. Sasa hivi nasikia serikali inazungumzia digital economy, ukienda sehemu zote wanasema digital markets zipo, lakini utendaji wa dunia ya sasa unakwenda huko, na ndio maana tuna mambo ya artificial intelligence na kadhalika. Kwa hiyo lazima na sisi tualign utendaji wetu uende kwa utaratibu huo, na hivyo kukidhi matarajio na mategemeo ya wale tunaofanya nao shughuli zetu, ambao wengi ni watu ambao wanafanya kutoka nje ya Tanzania. Kutakuwa na maboresho makubwa ya miundombinu ya ndani ya tehama ya ndani ya FCC, significant improvement katika ICT infrastructure za taasisi yetu, na hizo zitagharamiwa na hiyo fedha. Lakini pia kutafanyika mafunzo kwa staff wetu ili waweze kutumia mifumo hiyo itakayowekwa na prosesi hizo zitakazowekwa kwa ufanisi, kwa sababu unaweza ukawa na infrastructure nzuri, unaweza ukawa na prosesi zote zimekamilika vizuri, lakini kama watumiaji wa ile mifumo hawaielewi vyema, ufanisi tunaotarajia hautakuwepo. Kwa hiyo yote hayo yatafanyika kwa pamoja. Zoezi hili linatarajiwa kutumika muda wa miaka 3. Tumeshaanza tangu Novemba mwaka jana, leo tulikuwa tunahitimisha tu kwa prosesi za kusaini, lakini matarajio yetu ni kwamba kila kitu kitakamilika ndani ya miaka 2, na ule mwaka wa mwisho utakuwa ni kupima matokeo na kujiridhisha kwamba kila kitu kinafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo ndio kilichoko katika mkataba wetu ambao tumesign. Lakini faida za hiki tunachokifanya ni nini? Nyote mnafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuvutia wawekezaji ambao wanaweka leta fedha za kigeni katika nchi yetu kuja kuwekeza wao wenyewe, lakini pia wanaleta teknolojia na hivyo kukuza sio tu uzalishaji katika hali ya kisasa, lakini pia kuongeza ajira kwa Watanzania. Sasa wawekezaji wanaweza wakaja kwa namna mbili.
Wanaweza wakaja kwa kufungua biashara au kampuni mpya kabisa, wanapita BRELA kule wanaandikisha kampuni, wakitoka hapo wanakwenda TIC. Ile TIC inaitwa ni Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kwa ajili ya kupata incentives, na hivyo wanaanza uwekezaji wao. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili ambayo pia inatumika sana ni wawekezaji kutafuta watu wa kufanya nao, kujiunga nao katika biashara wanaofanya shughuli zile tayari ndani ya nchi yetu, kwa maana ya kufanya hizo mergers na acquisitions kwa existing companies ndani ya Tanzania. Hawa wanakuja kwanza FCC. Sisi tunapitia maombi yao, tukijiridhisha hayana madhara kiuchumi tunapitisha, na ndio baadaye wanakwenda kwenye hatua nyingine zinazofuata. Yani wengi tunapitisha maombi mengi sana ya namna hiyo. Linapokuja nchini tunafanya shughuli zetu kwa ufanisi na wanaweza kukamilisha shughuli iliyowaleta kwa wakati. Kwa hiyo tukikamilisha hii automation kama tunavyokusudia, itakuwa hakuna haja tena wafanyabiashara wakati mwingine kuja moja kwa moja hapa nchini kufanya, wanafanyia mambo yao, maombi yao, majibu, kila kitu kutoka huko waliko. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya faida tutakayoipata baada ya mradi huu kukamilika. Lakini muda wa kushughulikia maombi utakuwa mfupi zaidi, kwa sababu nyote mnafahamu unapofanya kazi kwa kutumia mifumo, hata muda wa kushughulikia kwa maana ya speed of implementation na efficiency itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo turnaround time ya kuprocess maombi, kuyashughulikia na kuyakamilisha yatachukua muda mfupi zaidi, ambayo hii inakwenda sawa na lengo la blueprint ya kuwekeza ambayo ndiyo sera ya serikali na ndiyo sera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini na gharama pia za uwekezaji zitapungua kwa wale wanaokuja. Kwa hiyo watu watakuja kuwekeza kwa gharama ndogo zaidi, kwa uharaka zaidi, wataanza uwekezaji wao mapema zaidi na watapata faida kwa maana ya return ya investment yao kwa wakati, na sisi tutanufaika kwa matokeo ya uwekezaji wao kama vile kuongeza idadi ya ajira, kuongeza mapato kwa maana ya kwamba wakizalisha zaidi watauza ndani, serikali itapata kodi zaidi, wakisafirisha nje tutapata fedha za kigeni nyingi zaidi, na haya yote kwa ujumla wake yatawezesha malengo ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha uchumi wa Tanzania unakuwa na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla wake yanapatikana, yanakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kitawezesha mazingira ya biashara kuwa mazuri zaidi kuliko yalivyo sasa, na matumaini yetu ni kwamba uwekezaji na biashara zitaendelea kushamiri, jambo ambalo litakuwa ni manufaa kwetu kama taifa na kwa Watanzania kwa ujumla katika utendaji wao na maisha yao ya kila siku.
Sasa tuko nchini toka mwaka 2010, na pamoja na kwamba leo ndio kwa mara ya kwanza tunafanya kazi direct na FCC ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini focus yetu zaidi ni kukuza biashara ya kikanda na biashara ya kimataifa. Tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana na Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu sisi tuna facilitate trade na kazi yetu kubwa ni kuondoa vikwazo. Vikwazo vya biashara vinaweza kujitokeza katika maeneo kadhaa. Mojawapo ni eneo la sera, na hili ndio eneo tumekuwa tunafanyia kazi kubwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa maana ya kupitia ile sera ya biashara na kuangalia ni namna gani inaweza kuwa bora na kuaddress mahitaji ya sasa. Tupo katika dunia inayokuwa kwa kasi, tunaona biashara ikibadilika, tunaona ongezeko la biashara za kikanda. Kwa mfano, hivi karibuni mlisikia Tanzania ilisaini mkataba wa Africa Continental Free Trade Area, lakini Tanzania ni mwanachama wa East Africa Community, ni mwanachama wa SADC. Kwa hiyo ni muhimu sana sera zetu za ndani zikazungumza na sera za kikanda na sera za kimataifa, na hiyo ndio sababu tunafanya kazi karibu na Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini tofauti na eneo la sera ya biashara, tunaangalia pia maeneo ya trade facilitation, kwa maana ya kwamba Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Ufanyaji Biashara Duniani, World Trade Organization, na kuna mkataba ulisainiwa kule Bali, Indonesia, kwa ajili ya kufacilitate trade, na Tanzania inatakiwa mara kwa mara itoe taarifa kule ni vitu gani inafanya ndani ya nchi, ikiwemo maeneo ya digital, kudigitize processes, progress ikoje. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Viwanda na Biashara Kusaidia ile kamati ya kitaifa ya trade facilitation kufanya kazi na kufanya notification kwenye WTO kuhakikisha ya kwamba tuna comply. Hilo ni eneo la pili, lakini eneo la tatu tunafanya nao kazi kwa karibu wizara ni kuondoa vikwazo vya biashara visivyo vya ushuru, tunaita non-tariff barriers. Kwa hiyo tumekuwa toka mwaka 2012 tumewekeza pamoja na wizara kuondoa vikwazo vya biashara visivyo vya ushuru, kwa maana ya kwamba katika ufanyaji wa biashara kikanda nchi zimezungumza kuhusu masuala ya forodha, tariff, customs duties. Kwa hiyo hilo sio tatizo, lakini tatizo kubwa linalokinzana sana na ufanyaji wa biashara ni vikwazo visivyo vya ushuru. Kwa hiyo tumewekeza pamoja na wizara na sekta binafsi kuhakikisha kwamba kamati za kitaifa, sekta binafsi inaweza ikaripoti matatizo mbalimbali yanayojitokeza kwenye boda, kwenye taasisi za serikali. Hilo ni eneo la tatu. Lakini tumekuwa pia tunafanya kazi na wizara kutengeneza sera, I mean mkakati wa kuuza nje bidhaa, export strategy. Na kwa sababu sisi ni wahamasishaji wa biashara, tungetamani kuona Tanzania ina participate effectively kwenye kikanda na kimataifa kuuza bidhaa, kwa sababu namna ya kupunguza umaskini au kuondoa umaskini ni kuongeza pia biashara yetu ya kimataifa ili kukuza viwanda, kukuza ajira na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kwa serikali kwa ujumla tumekuwa na mahusiano ya karibu. Kwa mfano tunafanya kazi na Tanzania Revenue Authority. Ninyi ni pengine mmewahi kusafiri kwenye vituo vya mipakani, mmefika Tunduma, ile investment in TradeMark Africa imewekeza pamoja na TRA, zile one stop border post, tumefanya Tunduma, tumefanya Mutukula, tumefanya Kabanga, tumefanya Holili. Uwekezaji mkubwa ambao umepunguza sana upitishaji wa bidhaa pale mipakani kwa zaidi ya asilimia 75 kama sikosei. Sasa hayo ni mafanikio makubwa. Lakini vile vile chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara pia tumefanya kazi kwa karibu na Tanzania Bureau of Standard, shirika la viwango la Tanzania, kurahisisha viwango. Mara nyingi katika biashara za kimataifa na za kikanda, msipokuwa na mifumo mizuri ya kuangalia viwango na namna ambavyo watu wanapata certification, inaweza sana ikapunguza ukubwa wa biashara inayofanyika. Kwa hiyo hii ni taasisi ya pili sasa chini ya wizara tunafanya nayo haya makubaliano. Na kama DG alivyozungumza, dola 600,000, bilioni 1.56 sio fedha nyingi, lakini kwa kuanzia ni fedha nyingi. Tunaweka fedha ya mbegu, na sisi mkakati wetu unaenda mpaka mwaka 2030, na huu ni mkataba wa awali kuona ni namna gani tunaweza kusaidiana na FCC ku digitize processes, kupunguza gharama ya kufanya biashara, kupunguza muda wa wawekezaji ku process mahitaji yao, lakini pia kutunza afya za walaji, kwa sababu anazungumza issue za consumer protection, anazungumza issue za kupunguza counterfeit products. Takwimu za dunia zinaonyesha mwaka 2017 zaidi ya dola bilioni 500 duniani zimepotea kwa makampuni yale yanayofanya kazi kwa uhalali kwa sababu ya counterfeit products. Na hili ni tatizo kubwa linaikumba dunia, lakini inaikumba Tanzania pia. Lakini FCC ndio authority hasa ya kufanya hiyo kazi, na sisi kazi yetu ni kuwekeza pamoja na wao, kuwasaidia kufanya kile wanachotaka kufanya. Lakini mwisho wa siku tukuze biashara, tusisimue uwekezaji, tuongeze ajira, tuongeze kazi kwa watu wetu. Lakini TradeMark Africa inafanya kazi kwa sababu inafadhiliwa na wafadhili mbalimbali. Katika ukanda tuna wafadhili zaidi ya 12, 13. Lakini kwa Tanzania specifically ni washukuru sana serikali ya Uingereza, UK Aid, wamekuwa na sisi muda mrefu. Ni washukuru serikali ya Norway, ubalozi wa Norway nchini unatupa fedha kwa ajili ya kutekeleza hii miradi. Niwashukuru pia ubalozi wa Ireland, wamekuwa ni wadau wetu wa karibu sana, na kuna wadau wengine ambao tuko nao kwenye mazungumzo. Kwa hiyo ndio maana nasema mkakati wetu wa miaka 7 tutarejea tena, tutarejea kwa nguvu zaidi baada ya kuona process zimekuwa nzuri, lakini lengo letu ni kuona kwamba FCC inafanya kazi yao kwa ufanisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.